Kuna makundi mawili ya maombi tu,
There are two types of prayers.
au mazingira mawili ya maombi.
There are two circumstances of prayers.
Na hapa ndo kuna msingi wa kwanza yale maombi yetu tunaenda kuomba.
And this sets the foundation of starting our prayers.
Nisikilize kwa makini sana hapa. Hakuna kundi jingine lolote unaweza kujikuta la kimaombi hapa
There is no another group that you can find in prayers
zaidi ya haya makundi mawili yaliandikwa kwenye Biblia.
than these two groups which are found in the Bible.
Kundi la kwanza linaitwa kundi la maombi ya mtu binafsi
The first group is called that the group of personal prayers alone.
mwenyewe. Yaani katika maisha
In the life,
kuna kundi la maombi yako binafsi.
there is a group of individual prayers.
Mathayo 6:6.
The book of Matthew chapter 6 verse 6.
Mathayo 6:6.
The book of Matthew chapter 6 verse 6.
6:6 inasema,
Anasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani,
Rudia nyuma yangu, sema wewe usalipo.
But when you pray,
Hajasema ninyi msalipo, sema wewe.
na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini,
Wewe usalipo, ingia kwenye chumba cha ndani, funga mlango, alafu sali mbele ya Baba yako aliye mbinguni.
na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Nachotaka unote hapo ni nini?
what I want you to note is, when you pray,
Ni wewe usalipo. Unapojikuta kwenye situation yote ya maombi,
when you find yourself in a situation of prayers,
ama upo kwenye mazingira ya ili kundi la kwanza,
either you are in the environment of this first group, this group of individual prayer, your personal prayers.
kundi la mtu binafsi, maombi ya wewe mwenyewe. Sifa la kundi hili ni hizi.
You know, the properties of this kind of group is, this is the prayer of one person,
Kundi hili ni maombi ya mtu mmoja mwenyewe. Mwenyewe.
one man prayer.
Hakuna mtu mwingine anahusika.
No another person is involved.
It is yourself.
Ni mtu wewe mwenyewe.
Kundi hili pia limetawaliwa na maombi ya ukimya.
This group is filled with silent prayers.
Nitakwambia kwa nini kimya.
I'll tell you why.
Ndio maana Yesu anasema funga mlango.
And that's why Jesus is saying, close the door.
Hebu mnitazame. Na uhakika nikiwaambia watu hapa anzeni kuombea mambo yenu binafsi,
I'm sure if I ask people to pray about your personal sacred things,
nitapiga kelele sana hapa, ongeza sauti.
I'll shout a lot that increase your voice.
Unasikia?
People saying,
Mchumba,
people be whispering.
mchumba,
People be whispering those kind of, because those are personal issues.
chumba, Nilimwona kijana mmoja ambaye alifanya vituko sana.
I saw one young person.
Ni vichaa peke yao utawakuta wako mbele ya maombi haya. Baba, Dada Joy, Dada Joy, Dada Joy, namuita Dada Joy. Hayo ni maombi ya watu binafsi.
That is not a kind of prayer, personal prayer.
It is a personal prayer.
That's not a personal prayer at all.
Kwa mantiki yote ile lazima mtu aombe kimya.
In this kind of prayer, someone must pray this silently.
Kimya. Utampiga hata rungu apige kelele.
You can even strike someone to shout.
Hauwezi kuongeza sauti.
The voice cannot be increased in that context.
Prayer point yake ni Dada Joy.
The prayer point is Sister Joy.
Kaka Thuma. Kaka Thuma. Haliongei domo zege, Kaka Thuma. Bwana kamata kinywa chake. Kibu kibi. Yaani hata mlango kigongo anasema, anakunywa na maji kabisa. Karibu ndugu yangu. Inaonekana ulikuwa na kazi nzito. Hamna, nilikuwa na dekideki huko ndani. Ni usafi tu, ni usafi ndugu yangu. Sio usafi. Athumani alikuwa anaambiwa kwa jina la Yesu ongea. Na naamrisha kinywa chako kiseme. Kizungumze. Kuna watu bila maombi hawaongeagi. Wadada mnanielewa mnielewi?
Amen.
Hawasemi. Wako tu nimekukumbuka. Ndiyo, salama kabisa. Asubuhi, mchana na jioni unaniulizia nini? Kama unataka kuniambia, niambie haraka. Mwambie jirani yako akwambie haraka, aache maneno mengi.
Akwambia haraka, acha maneno mengi.
Hey, ni kama sikukuona kanisani hivi au uonekane kama kanisani haukuwepo, sema haraka hoja yako.
You know,
Haya maombi yametawaliwa na ukimya.
this kind of prayers are characterized by silence.
Huwezi kuwasikia watu wanasema mambo yao hapa. Maombi haya pia yametawaliwa na jambo la tatu.
The third point in this kind of prayers,
mahitaji binafsi.
the personal prayers.
Mahitaji binafsi.
Personal prayers are full of personal needs.
Hapa ndo watu wanamimina mioyo yao mbele za Bwana.
This is where people are to pour their personal things to before God.
Dada Joy katika jina la Yesu.
So people will be there, Sister Joy, in the name of Jesus.
Dada Joy katika jina la Yesu.
Sister Joy, in the name of Jesus.
Ipa pa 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 Dada Joy. Yuko kule Chepo, Baba Joy katika jina la Yesu.
These are the personal prayers. They are about personal issues.
Baba. Oh, mwenyekiti katika jina la Yesu.
You were praying for the chairperson.
Mahitaji binafsi.
Personal needs.
Mahitaji yetu binafsi mengi, ndio maana inaitwa binafsi, yana selfishness.
Most of our personal needs are too selfish.
Huwa hayafevi watu wengine bali sisi.
Normally, these are kind of needs which don't favor other people.
Yaani hata kama kuna mwingine amechumbiwa unaona hafai mimi baba namsambaratisha.
They are all about ourselves.
Mahitaji binafsi yanayomhusu moja kwa moja mtu.
These are about our personal needs. They are normally directly connected to a person himself.
Namba 4, sifa ya kundi hili pia
The fourth character of this kind of group,
ni maombi ya siri sana.
these are the sacred kind of prayers.
Ni mambo yako tu na Mungu.
It's only one's individual needs with God.
Siri. Siri.
Sacred.
Hivi jamani, wangapi wamesha kujikuta kwenye haya maombi? Tafadhali hebu nyoosha mkono.
How many people found themselves in this kind of prayers?
Sio maombi ya dada Joy, maombi ya binafsi. Okay.
Not Sister Joy's prayers, but personal
Niweke tu namna hii. Maana kuna watu wanaogopa kusema maombi ya, nasema maombi ya binafsi.
prayers.
Siri yako.
These are about your secret.
Namba 5 ni maombi ya utulivu mwingi.
Fifth point. These are the prayers full of calmness.
Huwezi kuta vurugu.
There is no chaos in this.
Ngoja nikwambie. Yaani hata wale wazee wanaopiga kelele kwenye nyumba za kupanga. Nisikie.
Even those who are making noise in rented house,
Uje kusikia siku, baba, sina kodi ya nyumba, ninaenda kufukuzwa. Baba, hey, hey. Huwezi kumsikia namna hiyo.
people don't pray like that.
Na akifikia mahali hapo ni rimoshina mayo. Hawezi kupiga hiyo kelele. Kimya. Kwa nini asitangazwe mtaani? Kuna wataalamu wakisha kusikia prayer point umeisha. Sema kuna wataalamu wakishasikia prayer point umeisha.
There are people, if they hear your prayer point, then you are finished.
Hivi mnanielewa kitu nasema?
Do you understand?
Umeshakuta mtu ana kweli jamani, mimi nimeshakaa na watu wanaomba acha kabisa. Tunaweza kuwa tumelala hata nyumbani hatuna chakula, lakini utawasikia baba wewe ni mkuu. Matendo yako yanatisha. Wagawanya bahari wakati umekula misumari. Hakuna mtu utamsikia baba, leo nimeshinda njaa, lakini mapenzi yako yatimizwe. Mwambie jirani yako umefanya hivyo.
Have you done that?
Mapenzi yako baba yatimizwe. Baba, leo nimeenda kwa dada fulani, amenikataa, ameniambia oh, niombe tena. Baba, nimekuja, mtokee usiku wa leo. Never, you cannot. You cannot hear that.
This kind of prayers are always silent.
You cannot hear that.
Huwezi kusikia mtu anapayuka namna hiyo.
Utasikia utukufu na heshima tuna wewe Bwana.
Yes. But with glorifying God, yes.
Naombea walinzi, naombea ulinzi majirani zangu wote katika jina la Yesu. Bwana wafunike kwa mbawa za kerubi.
Amen. Amen.
Mwambie jirani yako Bwana na mbawa za kerubi.
The Lord with the wings of the cherubims.
Mwambie jirani yako unamsikia mhubiri au umsikii?
Do you hear the evangelist or not?
Hallelujah. You cannot hear that person. Ah, Baba, katika jina la Yesu, mume wangu asubuhi amenitukana, ninakuja mbele zako kwa mamlaka ya jina Yesu, mfuate huko ofisini. Huwezi kusikia. Hayo maombi yanaombaga kimya.
These are silent prayers.
Jina la Yesu.
You don't shout this kind of prayers. You do them silently, quietly, in your quiet room.
Sasa ngoja. Mungu nakushukuru kwa ile milioni 10 rima saka basha.
But now wait, when someone is getting 10 million shillings.
Haya ni maombi yana aina yake hivi.
These are the kind of prayers which they,
Yanatafuta utulivu. Utulivu. Nikwambie mfano mzuri, tafuta wale wanaoombaga usiku kwa nyumba za kupanga.
search for those who pray at night in rented house, in rented houses.
You will never hear him or her. Kwamba nimechumbia nikakataliwa. You can Never hear that.
You cannot hear that kind of prayer being prayed aloud,
Yaani ukimkuta huyo ameokoka hadi amepitiliza. Kuna fuse zimevunjika.
that the girlfriend has left me.
Kuna fuse zimekaa vibaya.
If someone is doing like that, maybe it's become is run mental.
Wengine utawasikia tu usiku mzima wanalia, hawaongei neno lakini wanalia. Hapo ni njaa inasema, sija, amenichumbia, amenikataa, amenichumbia, nimemchumbia, amenikataa, bye. Nimesapu. Kuna sapu zingine huwezi kuzihesabu. Unaficha kama mavi ya paka. Paka ana tabia akifanya namna hii anafukia hapo hapo. Kimya. Mimi mwenyewe nimewahi pata sapu lakini hakuna aliyejua. Hata kanisa alikujua. Nikisimama hapa nasema naona muujiza. Kuna kitu Bwana anafanya. Kumbe nimekamatwa mahali. Kuna vitu vingine sio vya kusema. Haleluya. Unapambana navyo kwenye maombi ya binafsi kwa siri.
Personal prayers.
Sasa Bwana Yesu, angalia haya mambo.
These are sacred kind of prayers.
Mambo gani tena haya?
They are the kind of things you take to God.
Mbona yanamwaibisha mtumishi wako?
Amen.
Maombi ya siri huwa yanatafutiwa namna.
Sacred prayers. Normally we look for a calm place where you are alone.
Unamkuta mtu yuko kimya tu.
You don't like others to know about this kind of prayers.
Unafikiri jamaa ana meditate? Hamna meditation hapo.
You see someone like that, you think maybe they're meditating.
No meditation.
Hakuna meditation katika hilo.
Anakumbuka tusi la mtoto wake, mtoto alivyomtukana.
Hakuna tafakari hapo.
Ndio maana Yesu akasema ukiwa na maombi ya namna hii,
Anakumbuka tu the way someone is insulted. And Jesus said, if you have this kind of prayers,
kajifungia kwenye chumba cha siri, mimina moyo wako, speak it out,
go to your inner room, shut the door, and talk to your God alone.
ongea. Mi Mungu, kwani nikoje? Mbona watu wananidharau? Niambie Mungu, kwani mimi nikoje Bwana? Mbona sielewi ya maisha yanavyoenda? Serious prayer. Maombi ya ndani ya siri ya mtu.
These are prayers from inside of a person.
Huwezi kukuta watu wanaongea madhaifu yao hadharani. You cannot find it.
You cannot see people speaking about their weaknesses in the public.
Huwezi kukuta mtu. Oh baba, katika wengi hapa mna mambo yenu ya ajabu, lakini hata nikwambia tukiwaambia tu muombe kwa sauti hapa, you cannot pray.
A lot of people here, you have your own weaknesses.
Quiet.
But we said, when we tell you to pray, you won't mention them aloud.
Yaani kila mtu anataka aonekane kwamba yuko sawa.
Because everyone wants to be look good.
Oh, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni. Kila mtu.
Everyone.
Lakini kumbe kuna mahali umebananishwa.
But you know yourself inside of there is a corner you have been tightened.
Kimya. Hii kuna wengine wameapa sema hii simwambie hata baba hata labda Mungu amfunulie.
Some people have even take sword among themselves.
Hii sisemi, nitakufa nayo.
Certain secret, they can't even tell the evangelist.
Serious prayer.
This one, no, I can't tell the evangelist.
Yesu anatufundisha kundi hili la maombi.
Jesus is teaching about this group of prayers.
Maombi ya binafsi.
These are personal prayers.
Mwenyewe.
Personal prayers within oneself.
Mwenyewe.
Within oneself.
Mwenyewe. Kutokana na sifa hizi zote nilizosema,
Because of all these kind of characteristics,
maombi haya yanaweza pia yakaombewa popote.
this kind of prayers can be prayed for wherever.
Kwa nini? Katika Agano Jipya
Because in the New Testament,
mioyo yetu ni chumba cha maombi.
our hearts are prayer rooms.
Katika Agano Jipya mioyo yetu ni chumba cha maombi.
In the New Testament, our hearts are prayer rooms.
Katika Agano Jipya mioyo yetu ni chumba cha maombi.
In the New Testament, our hearts are prayer rooms.
Kwa hiyo kuna watu wanaweza kawa hata katikati yako analia tu.
So people can even be amongst you, but they cry silently.
Sio tu, hata katika Agano la Kale tumeona kuna wanawake walituonyesha
We have seen even in the Old Testament that some women like Hannah, they have things in their heart.
kina Hana wana vitu mioyoni mwao, wanalia. Wanaulizwa nini wewe umelewa wewe?
They cry. People are telling them, why are you like that?
Ndio unafika unakutana na mtu anaomba mpaka unamshangaa.
You are drunkard. And you'll be surprised you come to a person, they pray.
Ni kulia tu.
They pray until they, you are surprised by the way they pray.
Analia mpaka anakuwa mbichi mwekundu.
Someone pray until they turn reddish.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Kundi hili.
This group.
Sasa leo sisi hatuko kwenye hili kundi.
So today we don't belong to this group.
Ndio maana nimekuonyesha tu nikuonyeshe kuna tofauti kati ya hili kundi na kundi tulilopo leo.
That's why I wanted to show you the difference between this group and the group we are in.
Sasa leo tuko kwenye kundi la pili.
Today we are in the second group.
Kwenye maombi usipojikuta kwenye kundi hilo la kwanza,
In the prayers, if you don't find yourself to the first group,
utajikuta kwenye kundi la pili ambalo tuko leo.
you must find yourself belonging to the second group.
Maombi ya kundi au watu.
This is the group prayers.
Kama hivi tulivyokaa hapa.
Group prayers, just like the way we are in this place.
Na kuhakikishia utapata sehemu nyingine. Yaani kama hujaomba mwenyewe maana yake uliomba na watu.
If you have not prayed privately, that means you prayed with some people.
Maombi ya kundi
Group prayers.
pamoja hivi.
Group prayers when we are together.
Haya yameandikwa katika Mathayo sura ya 18.
These are found in the book of Matthew, chapter 18.
Mathayo 18 mstari wa 19 na 20, nisome haraka.
Chapter 18, verse 19 to 20.
Hapo mbele tu.
Mathayo 18, 19 na 20.
Anasemaje?
Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote
Wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote,
If two of you agree on earth concerning anything that they ask,
watakaloliomba,
watakaloliomba.
anything that they ask,
watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni.
Sasa unisikilize na unitazame.
listen, look at me.
Nitazame usoni. Hili ni kundi la pili.
This second group
Ni kundi la maombi ya pamoja.
is a group of group prayers together.
Pamoja. Usipojikuta kwenye maombi ya mwenyewe,
If you don't belong to the private group,
utajikuta kwenye kundi la maombi ya pamoja,
you belong to the group prayers, of which Jesus is saying, when two of you,
ambayo Yesu anasema wawili wenu watakapopatana lolote duniani,
if they agree on earth,
wakubali waombe,
if they agree to pray together, I shall do it.
mimi nitafanya. Ambapo leo tumekutana hapa tuna maombi 17.
So today we are gathered here with 17 prayer points.
Sisi ni zaidi ya wawili.
So we are more than two.
No, I think I'm talking to the wrong people here. Nasema sisi ni zaidi ya wawili.
I'm saying we are more than two.
Na Biblia inasema wawili wenu watakapopatana duniani.
And the Bible says that if two of you agree on earth,
Na leo tumepatana maombi 17.
and today we have agreed about 17 prayer points, where is Satan want to deal with him?
Shetani yuko wapi tumshughulikie? Haleluya.
Hallelujah.
Punga namna hii kama unaelewa kitu nasema. Kundi la pili ni kundi la wawili au watatu.
The second group is a group of 2, 3.
Sasa sikiliza sifa zake.
Now listen to these characteristics.
Sifa ya kwanza.
The first property,
Nisikilize sana hapa, maana hapa ndio kuna hoja, na wale wote walioinamisha vichwa unisikilize pia.
listen, listen.
Sifa za kundi hili. Namba 1 ni kundi la mtu zaidi ya mmoja.
This is the group of more than one person.
Hapa tuko zaidi ya mmoja.
So here we are more than one.
Namba 2,
The second characteristic,
haya ni maombi ya patano,
these are the prayers of agreement.
makubaliano juu ya jambo fulani.
Agreement up on something.
Hebu nitazame.
Look at me.
Simameni, simameni.
So you stand, come.
Njoo. Ni watu wasio na ufahamu pekee yao wanaitana hivi. Njoo, panga mstari hapa. Panga mstari tuangaliane. Bwana si watumishi. Tunamshukuru Mungu kwa usiku wa leo.
So we are called. Thank you. We thank God this night.
Tumekutana tuombe.
So we are meeting to pray together.
Watabaki tu wanakushangaa.
They just be looking at you.
Tunaombea nini?
What are you praying for?
Nini tunapatana?
What is it that we agree?
Tunakubaliana kuombea nini?
What do we agree to pray for?
Sisi leo tumekubaliana kuombea maombi 17.
So we have agreed to pray for 17 prayers.
Hivi kweli kama ni ungekuwa unapigiwa makofi ungeyapokea? Hatusio wanafiki. Kama sio mimi unampigia, mpigie Yesu basi. Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi kuta watu tuombe sasa.
You can't find people who say, let's pray.
Na hata wanaojikusanya namna hiyo, Roho Mtakatifu huleta point, prayer point.
Even those who are gathered, the Holy Spirit brings them prayer points.
Utashangaa. Tumshukuru Mungu tu.
You'll be surprised they say, let's just thank God.
Tuombee kitu fulani. Kwa nini?
Let's pray for that.
Mkisha kuwa 1, 2, 3, 4, 5,
Let's pray for that. Why? Because when you are 1, 2, 3, 4, 5,
mmeshaingia kwenye kundi la pili.
you have entered in the second group.
Na kwenye kundi la pili
And in the second group,
kuna patano.
there is agreement.
Sasa ni hatari sana kuwa kwenye kundi hili na hujui mnaombea nini,
Now it's very dangerous To be in this group and you don't know what you are praying for,
au haujawa serious na kinachoombewa.
or you are not that much serious about what you prayed for.
Hebu nitazame usoni. Tuwe kwenye kundi. Bwana asifiwe. Haleluya watumishi wa Mungu.
So just say, praise God.
Nao leo tunataka tuombee kanisa.
Today, we want to pray for church.
Tuombee nini?
What do we pray for church?
Maana tumekutana, tumepatana, tuombee kanisa.
So that means we have gathered, we have agreed to pray for the church.
Sasa ni hatari sana. Ni hatari sana mmoja kati ya hao ambaye haelewi kinachoombewa nini.
It's very dangerous if there is one who does not understand that.
Baba, katika jina la Yesu, fanyeni basi tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaombea kanisa, tunaombea kanisa, tunaombea kanisa Baba, tunaombea kanisa Baba, tunaombea kanisa Baba.
Now, Father, in the mighty name of Jesus, we are praying for the church. We are praying for the ministry.
Oh, ribo shikoro. Hiyo hiyo hiyo.
We are praying for this. We are praying for this ministry.
Unashangaa mwingine anasema, Baba sina kodi ya nyumba.
You'll be surprised. Someone is chipping in. Daddy, I don't have house rent.
Baba sina. Hujaelewa maana ya patano.
This one does not know the meaning of agreement.
Usipojikuta kwenye kundi la kwanza,
If you don't belong to the first group, that means you must belong to the second group.
maana yake uko kwenye kundi la pili. Mmekutana kanisani kuombea jambo fulani.
You have met at the church to pray for something.
Kuna kitu mmeingia patano, mmeamua kuliombea hilo.
There is something we have agreed upon. We have decided to pray for that.
Na leo Mungu ametupa prayer point 17.
Today, God has given us 17 prayer points.
Tunakubaliana juu ya maombi 17.
We agree on 17 prayer points.
Sema 17.
17 prayer points.
Sema 1 7.
1 7.
Sema
Hey.
Kwa hiyo tumekusanyika hapa, tuko kwenye kundi la pili.
So we are gathered here when we belong to the second group.
Ni kundi la maombi ya patano.
In the group of agreement prayers,
Ni lazima tuwe serious.
lazima tuwe makini.
Biblia inaniambia katika Matendo ya Mitume sura ya 12
The Bible is telling me in the book of Acts of Apostles chapter 12 verse 5 to 19,
mstari wa 5 mpaka wa 19, kanisa liliamua kuingia patano kwa ajili ya Petro.
the church entered into agreement because of Peter.
Wakaamua kwenda kujifungia mahali.
They said shut themselves in a room.
Hawakuwa na prayer point nyingine.
They had no other prayer point.
Tunaombea nini? Sema Petro.
What are you praying for?
Tunaombea nini?
Peter. We're praying for Peter.
Tunaombea nini? Tunaombea nini?
Praying for Peter.
Tunataka Petro atolewe gerezani.
We want Peter to be released.
Tunataka nini?
Petro atolewe. Petro atolewe. Petro atolewe. Petro atolewe.
Biblia inaniambia wakamuomba Mungu kwa juhudi ule usiku.
The Bible says that they prayed to God earnestly.
Twende kazi.
They prayed to God earnestly that night for Peter to be released from prison.
Petro. Petro. Petro.
So they prayed for Peter.
Mtu akizembea anaambia wewe shtuka Petro.
If someone is lazy, you waken them up.
Petro.
Peter, Peter.
Walikubaliana Petro awe prayer point.
They agreed that Peter was supposed to be their prayer point.
Wakati wanaomba, malaika wa Mungu akamtoa Petro katikati ya gereza.
When they were praying, the angel of the Lord took Peter out of the prison.
Nimeonyesha pia kwa habari ya Esther.
I showed you also about Esther.
Esther aliwaambia ni patano la kuniombea
Esther told them, they must agree to make prayer so that when I appear before the king, I won't get out as usual.
ili nikiingia kwa mfalme nisitoke kawaida. Wakaanza Petro, Esther.
So they started praying with Esther.
Hakuna mwenye mawazo mengine.
So no one had some other prayer points.
Hata anayeumwa anasahau naumwa.
They had only one prayer point for Esther.
Nataka nikitaja prayer point moja, usiwe na prayer point nyingine.
So today, when I mention one prayer point, don't take another.
Nikitaja hii tunaishughulikia, ndio wakati huo unaishughulikia serious.
Amen.
Usimruhusu shetani. Unajua kuna mwingine nitafika mahali na yama ile prayer point anasema Mungu jamani, bado nilikuwa natamani ningeombea na hiki hapa hapa.
Don't allow Satan.
Na kuna watu utashangaa naendelea na hiyo prayer point. Bwana ananiambia irudie, kuna watu wanatakiwa warudie hiyo prayer point. Kwa nini hizi prayer point za leo sio za kawaida?
These prayer points are unique.
Si kama unanielewa kitu nasema. So hao kaendelea, tunamwombea Esther. Esther. Esther.
So we keep on praying. When I say pray for one thing, we only pray for that thing.
Bwana mfunike. Bwana. Biblia inaniambia Esther akaenda na Mungu akadhihirika.
Don't change gears. As they prayed for Esther, the Bible says, when Esther appeared before the king, God was glorified.
Kwa nini? Kwa nini? Walipatana. Leo tumepatana maombi 17.
So today we have agreed on 17 prayer points.
Kwa design hiyo hatuwezi kwenda. Nasema tumepatana maombi 17.
We have agreed for 17 prayer points.
Kule chini nasema tumepatana maombi 17.
Amen.
Kuna hatari inaenda kutokea mahali.
Amen.
Kuna jambo linaenda kufanyika mahali.
Amen.
There is no more delay in the name of Jesus.
Amen.
Kuna watu watahamishwa leo, wanaenda viwango vingine, maana maombi yanaenda kuwaka sahi.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina kama unanielewa.
Amina.
Tumepatana juu ya 17.
We have agreed on 17 prayer points tonight.
Mungu hawezi kutuacha.
God cannot forsake us.
Utashangaa.
You'll be surprised.
Mungu hawezi kuacha.
God cannot forsake you.
Mungu hawezi kuacha.
God cannot forsake you.
Tukitaja prayer point moja ni hiyo hiyo.
When you mention one prayer point, take that.
Simameni hapo hapo. Maombi haya
This kind of prayers,
ndio maombi waliitumia mitume katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza
these are the kind of prayers that used the apostles
mstari wa 12
in the book of Acts of Apostles.
mpaka wa 26. Swali lao lilikuwa nani atachukua nafasi ya Yuda?
The question was, who will take the position of Judas Iscariot?
Yuda alipomwasi Bwana Yesu,
When Judas betrayed Jesus, the question was, who was supposed to be custodian of the funds?
swali nani atashika mifuko tena? Biblia inasema mitume wakakutanika wakaomba.
So the Bible says that the disciples prayed.
Wewe Mungu unayejua mioyo ya watu,
You God who know the hearts of men, you God who inspects people's hearts, tell us who take the position of Judas.
wewe Mungu unayechunguza watu, tuambie nani atasimama. Maanake jiulize, Yesu ameshaondoka na kupaa, aliwaachia kiporo wanafunzi,
Listen, ask yourself, Jesus had ascended,
hakumchagua nani atasimama upande wa Yuda. Sijui alisahau vipi.
and Jesus did not choose another person to take the position of Judas.
Hebu nitazame usoni, sijui Yesu alisahau au vipi,
I don't know if Jesus forgot or not,
lakini Yuda amesalitiwa na mtume wamepungua.
but Judas was not among them.
Na utashangaa sana, Yesu anaachaje department nyeti namna hii ya hela?
And the number of apostles has gone short by one.
Nani atashika sadaka?
And they're asking themselves, who now was supposed to keep the coffers?
Mitume wakaamua maombi, prayer.
So the disciples decided to put themselves in prayers.
Nyinyi mnazubazuba nini, muombaki nini? Prayer. Listen.
Sikiliza.
Bwana akawapa neema,
And God gave them the grace.
wakamchagua Matia
They got a name of Matthias
kwa badala ya Yuda.
to replace Judas.
Prayer point yao ilikuwa nani atasimama
Their prayer point was who to replace Judas.
badala ya Yuda. Wakati fulani wataka wamchague nani atakuwa shemasi, wakaanza
At some point, they want people to become,
shemasi ni nani? Ghafla Mungu akawapa Stefano,
they want deacon.
wakawapa Iskanda.
And they were praying to get the deacons.
Kwa nini? Maombi ya patano.
And Stephen was appointed.
Kuna kitu tunakubaliana.
There are things that we agree.
Hivi nani amekuja kukubaliana na mimi usiku wa leo hapa?
How many people come to agree with me?
Nani anasema hadi kule nje na mwisho? Nani anasema evangelist niko hapa na tunaenda kukubaliana kuomba maombi 17?
Who agree with me? Who agree with me? Who agree with me tonight?
Hata unanitazama sema ninaenda kuomba maombi 17.
I'm going to pray 17 prayer points.
Haya maombi, sifa ya tatu.
These prayer points, the third characteristic,
Sifa ya tatu haya maombi ni maombi ya ushirikiano.
these are the prayers of cooperation.
Mwambie jirani yako ushirikiano.
These are the joint prayers.
Usisimame hivi kama mlinzi wa rais.
Don't stand like a bodyguard of the president.
Inahitaji ushirikiano.
This needs collaboration.
Sasa unielewi?
You don't understand?
Kasoma kwenye maandiko.
I read from the scriptures.
Mathayo 26:40.
Matthew 26:40.
Yesu anataka wanafunzi washirikiane naye kukesha.
Jesus called for the disciples to join him in prayers,
Kesha. Anamwambia
to keep the watch.
Petro, hamjaweza kukesha na mimi hata saa moja.
And he's telling Peter, haven't you kept watch with me for 1 hour?
Ukiwa kwenye maombi haya,
When you are in such kind of prayers,
naomba unitazame usoni na kujengea msingi ili tukaombe sawa sawa. Ukiwa kwenye maombi haya,
when you are in this kind of prayers,
onyesha ushirikiano.
show collaboration.
Na ushirikiano ni kitu cha msingi sana.
And the cooperation is very important.
Ushirikiano ni pamoja na kutii kile unachoambiwa.
Cooperation includes obeying that which you are told.
Ukiambiwa piga kelele, piga kelele kama hujapiga tena.
When you are told to scream, simply scream.
Ukiambiwa piga makofi, omba, piga kuliko hujawahi kuomba tena.
When you are told to clap your hands, clap your hands.
Ukiambiwa omba kwa sauti, omba kuliko unafikiri.
When you are told to pray loudly, pray loudly.
Namba 4, maombi ya namna haya huwa na mahali maalum.
The fourth point, these kind of prayers, they normally have a special place.
Lazima watu wakutane mahali.
People must meet in a certain venue.
Naomba unitazame, na mnajua wazi hamwezi kukusanyika kila mahali.
And you know openly, you cannot gather just everywhere.
Hivi niwaulize swali.
Should I ask you a question?
Hebu watazameni hao watumishi hapa.
Look at these ministers here.
Mmewaona hawa?
Look at these ministers here.
Si wamekusanyika hapa?
They are gathered here.
Labda ni kwa Loveness, si ndio?
Maybe to Loveness place.
Wanaweza kukusanyika kwa Loveness na wakati huo huo kwa binti huyu.
Can they gather into two places at the same time?
Ama ni mahali pamoja. Sisi hatuna nguvu ya kujigawanya.
We are incapable to divide among ourselves.
Ni Mungu peke yake anaweza kuwepo hapa na China saa hiyo hiyo yupo.
It's only God who can be omnipresent.
Lakini Maombi ya namna hii huwa na mahali maalum.
But This kind of prayers have a special venue.
Ndio maana umekuja kanisani.
That's why you've come to church.
Hapa ndio mahali amekusudia tuombe maombi 17.
This is the place God wants us to pray the 17 prayer points.
Hivi nani ana bidii ya kunisikiliza hapa na anaelewa kitu?
Amen.
Hebu punga namna hii hadi kule chini kabisa.
Amen.
Unanielewa kitu nasema?
Amen.
Ndio maana tuko hapa.
That's where we are here.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndugu zangu, napomalizia pointi ya mwisho ya tano.
As I'm finishing now, the last fifth point.
Kumbuka na kujengea msingi nini ufanye tunapokuwa tunaomba ya maombi.
Remember, I'm preparing you for the 17 prayer points.
Haya ni maombi yenye nguvu kuliko maombi mengine yote.
These are the most powerful prayers than others.
Maombi ya pamoja
Group prayers, the most powerful prayers.
ni maombi yenye nguvu sana. Nguvu yake ni nini, evangelist?
What is their power, evangelist?
Hii nguvu inatokana na umoja.
This kind of power comes from the unity.
It proves unity.
Inaonesha umoja.
Maombi ya umoja
Group prayers, unit prayers,
yanaithibitisha sifa kuu ya Mungu ya umoja.
they manifest one characteristic of God of unity.
Sijui kama umenisikia nilichosema. Biblia inasema Mungu ni mmoja.
The Bible says that God is one.
Lakini hata kama Mungu ni mmoja, tuna Mungu Baba,
Even if God is one, we have God the Father, God the Son, and God the Holy Ghost.
Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini hawa wote wanafanya kazi kwa pamoja.
But all these, they work together.
Okay, naomba unitazame usoni.
Look at me.
Hebu nitazameni usoni. Umewahi fikiria ilivyo ngumu kuomba wewe na watoto wako?
Haven't you ever thought how difficult it is to pray with your children at home?
Kuwakusanya sasa watoto wako rimo shia.
To gather your children and you start now praying with them?
Kama hujajidedicate huwezi fanya namna hiyo.
If you lack dedication, you cannot do that.
Utapata shida sana.
You will suffer problems in that.
Okay, amnielewi. Nyinyi wenyewe kuna wanandoa hapa hamjawahi omba hata siku moja.
There are some people, couples here, have never prayed together even one day.
Wewe kufikiria ilivyo ngumu kumshika mume wako na mke wako tuombe sasa.
Haven't you ever thought how difficult it is to get hold of your husband and your wife and you pray together?
Tuwe serious. Wakati huo huo bado unamuhisi na zile SMS. Unamuhisi na zile SMS.
At the same time, you think about your husband's
Shetani anajua kabisa.
Satan knows openly.
Anajua nguvu iliyo katika maombi ya umoja.
He knows the power which lies behind the unity prayers.
Tangu leo nakutuma mkaombe kwa pamoja.
Amen.
Kama vile Bwana ametupa neema ya kuomba kwa pamoja, na sisi na kutuma ukaombe kwa pamoja.
As God has given the grace to pray in unity. So I send you to pray in unity.
Are you ready for prayer now?
Are you ready for prayers now?
Hivi uko tayari kwa maombi?
Are you ready now?
17 prayer point.
17 prayer points from now.
Maombi 17.
17 prayer points.
Haya maombi ndio yametutoa yetu huko tulipotoka.
These are the prayer points which has brought us tonight.
Nataka ushirikiano.
I want cooperation.
Ushirikiano.
I want cooperation.
Kila ombi linamfungua mtu hapa.
Every prayer is going to deliver someone here.
Naomba kama mahali umekaa umebanwa, eneo hili ni kubwa, ni nje kule.
If you are squeezed in a place, we have vast area outside.
Ninaomba kila mmoja asimame mahali alipo.
I want everyone to stand where they are.
It is a time for prayer.
Ni wakati wa maombi sasa.
Na mimi nitakuwa na muda wa prophecy.
And they shall have time to prophesy.
Na nitakuwa na muda wa healing.
And they shall have time for healing.
Maana Mungu ameniamuru watu waponywe leo.
Because God has ordered me for people to be healed today.
Mungu ameniamuru nifunue mambo ya sirini leo.
God has told me to open the sacred things tonight.
Hakuna kitakachojificha.
Nothing shall conceal itself.
Unataka kujinyoosha kidogo?
If you want to stretch yourself out, if you want to get out for this and that,
Unataka kutoka nje kwa ajili ya kujiweka vizuri? Ninakupa dakika 3 wakati waimbaji wanapanda hapa juu.
I want to give you 3 minutes as we are, the healing team are getting the altar.
Oh, hakuna gumu kwako Yesu.